Miongoni mwa watu ambao wamezua balaa baada ya Juma Nature kushindwa kushiriki kwenye moja kati ya matamasha makubwa ambayo yamefanyika nchini Tanzania, na of course ilikuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 9, I mean tarehe 2 ya mwezi wa 9, naye ni Qchief. Qchief ameibuka na mambo mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo ameibuka navyo ni kumjibu Baba Levo ambaye aliibuka na kuzungumza vitu vingi sana juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza lakini kupata airtime ya kuweza kusoma yale ambayo yalikuwa yamejitokeza. Moja ya vitu ambavyo Qchief amekuja kuvizungumza ilikuwa ni kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na kwa upande wa Qchief sasa akaja kuandika ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Naomba nikusomee moja kwa moja kile ambacho Qchief alikuwa amekiandika kwa ajili ya kuweza kumjibu Baba Levo na kumtetea pia Juma Nature. Aliandika hivi kwa lugha ya Kiswanglish: My dearest brother, moja kati ya wasanii pendwa kwenye records zako za kutosha, and you still stand alone. Kwanza kabisa nikupongeze kwa msimamo wako juu ya hili. Itosha kusema Juma amefanya mengi na anastahili more respect. Sio huo ujinga. Mtu aliyekuletea mzigo wa kutosha juzi tu leo ukamrubuni kwa 500,000 atafanya nini zaidi ya anasema kulelea aibu kubwa kwa kampuni kubwa? Nadhani ni kuletea ama kuleta aibu kubwa kwa kampuni kubwa. Juma Nature, umejitambua thamani yako. Thamani yako ni kubwa na hujawahi kukosa riziki, kwani kila siku una show. Hiyo karma na sio kila mtu anayo. Itunze and still be there. There is a good time. Juma Nature, Ruge kafa na mengi pia kafa. Wamesemwa sana, wamesimwangwa sana, show zao zinaumiza na anawatumia watu, ila tangu aondoke mpaka leo bei zile zile. Why? Juzi tu kakupa fuko la dola tena za kutosha, kaondoka T. It's time to change your image. Misimamo sio ujeuri, ni glories which you do sound like lack of discipline. Mlikuwa na muda wa kujitafakari na kuitafakari safari ya kaka yetu Nature, but you ignored. Mdogo wangu, kama utaendelea hivi na tare, kuna siku utashtushwa. Believe me, you have a time to change and a real stop this acting. Ameandika hivyo, nilikwambia ni Kizungu na Kiswahili at the same time. Qchief hakuishia hapo, mwana has-billion aliendelea pia kutililika na posti nyingine tena ya pili. Sasa awamu hii amekuja kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: We mdogo wangu Baba Levo, ukitaka tuzungumze utaweza kweli? Dili na Juma kwanza, mi na dili na kina bosi zako. We ongea na wasichana pamoja na machawa, au mpaka huyu afe ujichangishe pesa mingi sana na makamera then utoe. Epuka lawama, malizana tu na mtu halafu tulia bana. Ni hatari sana. Qchief, hii ni post yake ya pili ambayo alikuwa anamjibu Baba Levo. I still have a lot of this. Yaani ameweka post nyingi sana ambazo naomba nikusomee post nyingine tena ambayo ni post number 3 ambayo ameweza kuiweka, na hii ni post ambayo ameiposti akiwa yupo na mtu mwingine. Sasa hapa alichokuja ukiandika, naomba nikisome pia kama ambavyo ameweza ukiandika. Ameandika hivi: we kweli ni kalikonji, milioni 10 umpe Juma akatae? Sio bwana, acha uongo, 5 tu asingeacha. Najua unanipigia ugari wako, ila ukweli uishi hapo. Mmechemka bwana, na tena kwa bei zenu hizo Tunazijua bwana, ni bei fulani hivi za corporate na za uwanjani. Ni hivi vijana, tukubali kwamba Nature hakuona haja ya hii, na najua itawafungua pia watu wengi kwa nia ya kuushepu mziki wetu kwenye upande wa price tag, and I see everything has price, even a dog has a price. Sasa why unawaongopea watu, unajivika mibomu na kubeba dhamana ya dhambi? Ha baba, levo hauna ndugu yangu, levo hauna ndugu yangu. Mungu kwanza ndugu yangu, tambua hilo, halafu baadaye achana na uchawa, utafute mambo mengine. We umeanza na Mungu kwa kuwa we una maokoto kila kukicha. Unaona wenzako hawastahili kupata wanachostahili pia. Hesabu za haraka haraka ilikuwa ni jeans, unajua ni shilingi ngapi? Mdundo unajua ni shilingi ngapi? Acha bwana, hapo bado hujaacha pesa nyumbani kwa ajili ya familia na watoto. Na hapo ukipiga hivyo vyote unakuwa tayari umeshakata kama kilo 3 hivi, yani 300,000. Eti ukapande ndege, ukalale kwenye hoteli nzuri, watu wanapigana kuvuka huko ndugu yangu. Stili tuko kwenye ukoloni kiasi hicho. Eti ukasema kesho sina nidhamu tena, mkaniwekea na kipengere ambacho kitakuwa kieleweki, mimi nikikiamsha itakuwa ni aibu. Ameni for what I'm doing. Kupiga panchi watu na sauti hodari, kulipa wazito viumbe wa ajabu sana. Ongezeni hela bana, ongezeni hela, awarushe watu wake. Tambueni kwanza na familia kubwa eh? Kwa hiyo punguzeni dharau na hela nyingine pia mnachukua nyie. Imagine unampa mtu milioni 5 kwa kuhamasisha kwenda kutoka Dar mpaka Mtwara, halafu msanii anayekwenda kufanya kazi kubwa unampa 500,000. Kuna usawa na heshima gani hapo? Juma, you are very special my brother and you have a very special appearance. Da, nyie ni kiboko kabisa. Vipi tena ndugu zangu, tuendelee au bando limeisha? Anauliza Q Chief. Mambo ni mengi na sio kwamba amemaliza, anazo posti nyingine tena. Can I read this for you? Mwanazibili, naomba niyaone pia maoni yako kupitia sehemu ya live chat. Then tutakuwa tunazungumza pamoja kwa kujumuika pamoja. Naomba niwasomee hii hapa kwa sababu pia naona kuna mtu amerecommend niweze kuisoma kwa ajili yenu pia, so I have to do this. Amekuja kaandika hivi: tie people's hand Baba Levo, not people's mind, and how they want to express sensitivity matters, tie their hand. Hicho ni kizungu ambacho amekishusha, lakini kwa lugha ya Kiswahili alikuwa anamaanisha hivi: Baba Levo, siku zote usiwafunge watu akili zao, funga mikono tu. Hata siku moja usihisi una uwezo wa kuwapa waelevu ujinga kwenye akili zao. Haswa unapokuja kuzungumzia masuala ambayo ni masuala very sensitive. Leave that. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, aliendelea na lugha ya Kiswahili. Akasema, Baba Levo, najua mtonyo mrefu wa mawazo yako yamejawa ugoro. Wacha nikupumzishe mdogo wangu. Mimi kujibizana na wewe na wewe kujibizana na mimi, ninaweza nikajirudisha nyuma kwa sababu ninapaswa kudiri na watu walioko nyuma yako. Kwa hiyo we tulia, wakubwa zako wakitafakari nini ambacho kimejitokeza. Kwanza ninakuomba usichanganye maisha ya mtu na hatua zake za kibiashara. Itabaki biashara na maisha yake yatakuwa maisha yake mengine. Then akagongelea na kizungu akasema, you wanted to tell me 7 shows will cost 70, 100 millions? Napatwa na wasiwasi wewe. Acha hizo. We unamuona kila mtu ni ndondocha, au sio? Juma is awakened. Mwambie Shehe Mansur mtonyo ndo kipengere. Mimi nalala mdogo wangu, kesho nitafute DM au njoo nilipo kama una muda. Akazima bando akaenda kulala.
Alipoamka sasa likaibuka lingine tena. Q Chief part 2 anasema hivi, Juma sio mshamba wa ndege, cha kwanza kabisa. Cha pili, Juma sio mshamba wa highlights. Kwa hiyo mdogo wangu, stop your nonsense at once. Watu wana majukumu mazito kuwazidi. So soon nitaweka bayana, mkiendelea na huo upuuzi mtajikuta wenyewe tu. Wewe Baba Levo na Zuchu, Juma is Juma, you are a kila moja na karma na nafasi yake, mtonyo mbere ngonjera nyumbani. Yani hapa ni kazi kazi. Alikuwa ameshtuka kutoka usingizini. Qchief aliendelea kutililika pia, akaja kumbamiza Baba Levo na hii hapa. We Baba Levo, unaonyeshaga kadi zako za gari, nyumba na vitu vingine? Hebu tuthibitishie Watanzania, tena tuthibitishie kwa waandishi. Juma au TNC wamechukua teni kwanza, au mlimpa Chege? Maana roho yake inafanana na watu wa Kigoma. Baada ya kuzungumza hivyo, IC hapa amefanya exclusive interview na moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vimejitokeza kuja kuzungumzia hili, na mimi baada ya kupata ya time ya kuweza kukutana na hili nikasema sina budi pia kuweza kuja kushare na wana has_billion na waweze kutambua kile ambacho kinaendelea. This is an exclusive akiwa anaifanya, so tunapita nayo pembeni, tunaendelea na exclusive zingine pia. Hivyo ni vitu ambavyo ameweza kushare Qchief, wakati watu wengine pia wakiwa wamejitokeza na kuweza kushare na wao pia maoni yao kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. I got this story and I have a lot more kwa ajili ya kushare na nyie. By the way, ilikuwa ni moja kati ya hot, naweza nikasema hot topic ambazo nimepata ya time ya kuweza kukutana nazo kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.